Wahalifu sio watu wazuri, tusiwachekee hata kidogo. Tulijadili kwa umakini, tulijadili kwa uzito. Wahalifu waanzeni kutafuta shughuli nyingine halali ya kufanya. Sisi hatupuuzi uhalifu hata kidogo. Tunashughulika na mhalifu kuanzia kiwango cha chini, kumdhibiti kabla hajahama kwenda katika kiwango cha juu, kwa sababu akifika kule juu kabisa kule atasumbua watu sana. Kwa hiyo uhalifu tunatakiwa tuushughulikie katika mizizi yake, tukate mizizi ya uhalifu kila wakati. Na jambo linalogusa usalama wa watu na mali zao liwe ni jambo linalopewa kipaumbele na liwe ni jambo linalofanyiwa kazi mara kwa mara. Muwe na vikao vya mara kwa mara vinavyohusu usalama wa watu na mali zao, kwa sababu hakuna maendeleo yote yatakayo kuwepo kama watu hawana usalama. Usalama ndio nguzo yenyewe ya maendeleo yote. Ukilima mazao yako lazima kuwe na usalama, au sio? Kwa hiyo msiwape nafasi wahalifu hata kidogo. Na jambo linalogusa usalama wenu msilijadili kwa utani utani. Nataka niwaambie jambo linalogusa usalama, jambo linalogusa wahalifu, wahalifu sio watu wazuri, tusiwachekee hata kidogo.